Mpaka wanaangalia wanasema, huyu amekuwa kielelezo chetu, tena atatuacha aje jangwani arudi Misri. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Ewe Mwokozi Yesu nishike. Ukifika jangwani, imba hiyo wimbo, iko na maana. Matatizo yatakapopika piga mengi, Bwana Yesu asifiwe. Pale jangwani kuna milima na mabonde. Wimbo hiyo inasema milima na mabonde, inamaanisha utajaribiwa, kuna magonjwa, kuna mambo ambayo yanakuzuia kurudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kidete kama Mkristo anayejua neno. Joshua akaambiwa hivi, usiwe na shaka, niko na wewe. Hawa wana wa Israeli wewe ndio utawafikisha wapi? Nchi ya Kanaani. Ndiye akaambiwa be strong and be courageous, uwe na ushujaa. Lakini msingi tena pia Mungu akamwambia hivi, neno langu lisitoke katika kinywa chako. Neno la Mungu, sheria ya Mungu isitoke katika kinywa chako mpendo. Ndio maana umeokoka leo. Haleluya.
Amen.
Tusiimbe ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana na neno lake hatutaki kulishika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa mwanadamu lazima, yani mwana wa Mungu ambaye ameokoka kikamilifu lazima atembee kwa njia za utakatifu na njia za haki, hautaki. Lakini ikifika kwa ahadi yake unasema nachukua, nachukua, utachukua hewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu si mtoto. Biblia inamuita the Rock of Ages. Haleluya. Mungu aliyekuweko. Mungu yupo sasa. Mungu atakuwepo milele na milele. Wewe umezaliwa uko na miaka 20, uko na miaka 50, uko na miaka 80. Utaambia Mungu nini? Sisi ni mali ya Mungu. Sisi hatuna chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani ni Ruth alisema asubuhi wakati wa Bible study, sio kama ni yeye. Sisi hatuna chochote tunaweza pea. Ni kwa neema ya Mungu. Hata unapofika pale jangwani, acha kulalamika. Wewe kupitia kwako watu wako wameokoka. Ukifika jangwani unaenda kulia mbele zao. Watasema, ah, kumbe huyo Mungu hakuwa wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Enda mahali pembeni, lia yako yote. Rudi kwa wale watoto ambao ni watoto wachanga kiroho, waambie Mungu anatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Misri walisahau kilio pale, maana Mungu alimwambia Musa, Musa mwana wangu, nimesikia kilio cha watu wangu pale Misri. Bwana asifiwe. Nenda ukawatoe pale Misri. Mungu akafanya ishara na miujiza, wakiona na macho yao. Bwana asifiwe. Hivi kwamba maji inabadilika inakuwa damu, lakini zaidi upande wa Waisraeli maji ni safi. Halafu mmefika jangwani mnaanza kulia, eti turudishe pale, tumekumbuka watermelon, tikiti maji. Watermelon ni nini inakurudisha pale? Chakula ndio inafanya wanadamu hata wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu ambaye ana msingi wa Mungu atafika pale anasema, nimewaona simba, simba ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kukurudisha nyuma, anataka kukurudisha nyuma, lakini unasema siwezi nikarudi nyuma. Unamwambia shetani, wewe, nimeamua. Chini kidogo, nimeamua.
Amen.
Unafanya mzuri, lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Sitarudi nyuma. Neema ya Mungu na initoshe. Wewe unafikiria hivi kwamba Umezaliwa kutoka siku moja. Ile siku ya conception mpaka umefika wakati kama huu. Wewe unafikiria ni kwa sababu yako? Si ni kwa sababu ya neema ya Mungu. God has promised that his grace is sufficient. It does not matter umefika wapi, but the grace of God is sufficient in your life. Ni kazi umetafuta imekosa, the grace is sufficient. Umemngojea Mungu sana, the grace is sufficient. Neema yatosha. Usirudi nyuma. Au wanakutisha tisha tu kidogo ndio ukaweze kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana uwezo. Nimewaambia hapa saizi, umeokoka ukapewa mamlaka na uwezo, hiyo ni ahadi tuko nayo. Mungu akaona itoshi, akakufanya uwe Mungu. Sisi ni miungu. Soma Zaburi 82 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tena, miongoni mwenu mnaweza kuwa na watu ambao ni wagonjwa. Akasema nimekupea nguvu ya kuponya maradhi. Bwana asifiwe. Ni nini ambayo unahitaji kutoka kwa Mungu? Ni kunena tu. Unanena tu na kitu inafanyika. Lakini tunanena tukidoubt, na Mungu hapendi kudoubt ama kutoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani nafurahishwa sana kama wakati ule wa kina Paulo. Paulo sijui ni vitambaa zilikuwa zinamgusa hivi, wanaenda nazo kwa mgonjwa. Vitambaa zikipita tu hivi, watu wanapona. Nguvu ya Mungu. Mungu atuhurumie. Ndio maana ile wakati pastor alikuwa anahubiri hapa juu ya nguvu, ni kitu ya maana sana Mkristo kuwa na nguvu. Unaweza enda mahali unaona mtu anakufa, unasema sina nguvu. Ama kwa kukosa nguvu huwezi ukamfufua mtu. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, haya mambo mtafanya tena zaidi ikiwa tu Deuteronomy chapter 28 verse 1 tutaishika. Exodus 19 verse 5 tutaishika. Gani tena? Joshua chapter 1 verse 8 tutaishika. Hata wale watafufuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
My grace is sufficient. Nataka tusome 2 Corinthians 12:9.